EAGT Saviour Tabora mjini, tunayo heshima na furaha kubwa kukutambulisha kuwa tumefungua tawi la EAGT katika kata ya mtaa wa Jamhuri, kata ya Kanyenye, Tabora Manispaa. 2-3. Mchungaji mtumishi msimamizi wa tawi hili ni Eric Zakayo Muhinda. Pigie Bwana Yesu makofi. Ni Mtanzania, mzaliwa wa hapa Tanzania, kwa kabila ni Msukuma. Eneo la kanisa ni ndani ya ukumbi wa Tabora Network College. Kwa barua hii tunaomba utambue kanisa na mtumishi na kumpa ushirikiano wote wanaostahili viongozi wa dini katika serikali na jamii ya Tanzania. Mungu adumu kuibariki Tanzania. Reverend Peter Kaswiza, mchungaji kiongozi wa EAGT Saviour, nakala kwa taifa, mkuu wa polisi wilaya Tabora, mkuu wa wilaya Tabora, EAGT jimbo la Tabora, Eric Zakayo Muhinda. Mpe Bwana Yesu makofi. Evangelist Assemblies of God Tanzania, jimbo la Tabora, kanisa la EAGT Saviour Tabora. EAGT mkwaju JT KJ 2020. Kwa kiongozi yeyote anayehusika, kiongozi wa serikali, kiongozi wa dini, kiongozi wa chama, Tanzania yote. Yahusu utambulisho wa ndugu Eric Zakayo Muhinda. Kwa heshima na taadhima husika na mada rejea katika somo husika. Yaeleza utambulisho wa ofisi ya EAGT. Tabora tunatambua mtajwa na tunaomba asitiwe mashaka yeyote, yeye na mkewe ndugu Eric Zakayo Muhinda ni mchungaji katika EAGT tawi la Jamhuri chini ya kanisa la EAGT Saviour Tabora. Simu namba hiyo, kama una kalamu unaweza kaandika 0754477719 mwisho 8. Pia unaweza ukaongeza 0758138517. Atambuliwe na asaidiwe na ashirikishwe kama viongozi wengine wa dini zingine katika jamii ya Tanzania. Natanguliza shukurani kwa ushirikiano wa dini na serikali. Mchungaji Mungu aibariki Tanzania. Reverend Peter C. Kaswiza, EAGT Saviour. Mungu awabariki.
Wapo washirika wa mahali hapa, tafadhali waumini wa mahali hapa, tunaomba msimame mahali mlipo, waumini wote ambao wa mahali hapa. Amen, amen, amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Simameni wote kwa pamoja, simameni wote kwa pamoja. Amen, amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunajisikia vizuri, tumekula, tumeshiba, tunajisikia.
Nitasoma risala ya kumsimika mchungaji. Evangelistic Assemblies of God Tanzania, risala ya kuweka mchungaji Eric Zakayo Mhinda. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa heshima na taadhima kipekee tunamshukuru Mungu kutukutanisha hapa leo, maaskofu, wachungaji, waumini, ndugu, marafiki na jamaa wote na viongozi wa serikali na chama mliopo mahali hapa kwa ajili ya ndugu Eric Zakayo Mhinda na mkewe Martha Eric Zakayo. Tupo hapa leo kwa furaha kwa ajili ya kuweka mchungaji na kufungua rasmi kanisa la EAGT tawi la Jamhuri Tabora mjini leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Tawi hili linafunguliwa na kanisa la EAGT Isevya jimbo la Tabora na mchungaji Peter Charles Kaswiza. Tawi hili linakabidhiwa mchungaji hivi leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020 akiwa na mkewe, kwa kuwa wao ndio waliotii wito wa Mungu kutumia nguvu, akili na mali kwa kazi ya kanisa. Mchungaji na mkewe wamekuwa waumini waaminifu katika kanisa la EAGT kwa muda mrefu sasa. Katika huduma mbalimbali za kanisa. Kwa heshima na taadhima, Tunawakabidhi pia katika uongozi wa serikali, wilaya, tarafa, kata na mtaa huu kwa kazi ya Mungu na kazi za maendeleo ya taifa. Kwa pamoja, askofu wa jimbo na viongozi wa serikali na wananchi wa mtaa huu tunawakabidhi zawadi ya watumishi wa Mungu, mchungaji na mkewe pamoja na familia yao katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kanisa.
Hallelujah.
Nafasi nzuri ya kipekee ambayo naenda kumsimamisha askofu wetu. Yeye ana jukumu moja, ataelezea jukumu lake, na kwa nafasi kipekee kabisa naomba nimsimamishe baba yetu Mzee Kaswiza, naomba asimame kwa wakati huu. Karibu na Mungu akubariki.
Na mke wake. Hebu naomba tusimame, alafu mama mchungaji Kaswiza afike mahali hapa aombe, alafu tuanze kufanya kazi hii ya baraka. Na baada ya maombi nitawaalika huku sisi kule kule tukipiga makofi, watafika mkono wangu hapa wa kulia, alafu tutafanya kazi hii. Karibu.
Bwana Yesu, Baba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri ambao Bwana imekupendeza tena siku ya leo, watoto wako na watumishi wako Mungu uliojitwalia kama ulivyojitwalia Musa kwa ajili ya kuwasimika kwa ajili ya utumishi katika eneo hili ambalo umeliandaa. Nakushukuru Mungu kwa sababu unapojipatia watumishi roho yako inafurahi. Asante kwa wakati huu Mungu, tunapoenda kuanza tendo hili la baraka, naomba ukalibariki na kuliponya kwa jina la Yesu Kristo. Tunaalika Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ukajihudhurisha katika ibada hii kupitia jina lako Yesu, amen.
Asante. Kwa heshima na taadhima kabisa, ni heshima yangu kumkaribisha Martha Eric Zakayo Muhinda mahali hapa. Tukiwa tumesimama namna hii mbele za Mungu, kwa heshima kabisa napenda kusema kwamba siku ya leo ni ya pekee na Mungu ametujalia neema kupata watumishi katika mji huu wa Tabora, lakini katika kanisa hili hapa la EAGT Nguvu ya Maombi. Na kwa heshima na taadhima, tangu zamani Agano la Kale walisimikwa na kupakwa mafuta watumishi ili wamtumikie Mungu. Na kwa maana hiyo sasa naomba apewe maiki ndugu yangu Zakayo apate kiapo hapa cha utumishi kabla ya maombi. Naomba useme, mimi Eric Zakayo Muhinda
Mimi Eric Zakayo Mhinda
nakiri na kuthibitisha kuwa
nakiri na kuthibitisha kuwa
nimekubali wito wa kumtumikia Mungu
nimekubali wito wa kumtumikia Mungu
katika kazi ya uchungaji tangu leo.
katika kazi ya uchungaji tangu leo.
Mimi na mke wangu Martha Eric Zakayo
Mimi na mke wangu Martha Eric Zakayo
pamoja na familia na mali zangu nimekubali kwa hiari bila kulazimishwa
pamoja na familia na mali zangu nimekubali kwa hiari bila kulazimishwa na mtu yeyote, bila kulazimishwa
na mtu yeyote na bila kulazimishwa na hali wala mazingira
na hali wala mazingira
ya hali yeyote ya maisha.
ya hali yeyote ya maisha.
Nakubali mimi Eric Zakayo Muhinda
Nakubali mimi Eric Zakayo Mhinda
na mke wangu Martha Eric Zakayo
na mke wangu Martha Eric Zakayo na familia yangu kutumia nguvu, kutumia mali na ushawishi kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya kazi hii ya kanisa.
na familia yangu kutumia nguvu, kutumia mali na ushawishi kwa ajili ya maendeleo ya kazi hii ya kanisa.
Nitamtegemea Mungu katika maisha yangu ya kimwili na kiroho, katika huduma.
Nitamtegemea Mungu katika maisha yangu ya kimwili na kiroho katika huduma.
Sitamlaumu mtu yeyote katika utumishi siku zangu za utumishi wangu.
Sitamlaumu mtu yeyote katika utumishi siku zangu za utumishi wangu.
Nakubali kutumika katika kanisa la EAGT.
Nakubali kutumika katika kanisa la EAGT, hivyo nitaheshimu na kutii katiba ya EAGT na katiba ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania.
Hivyo nitaheshimu na kutii katiba ya EAGT na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaheshimu na kutii viongozi wa dini na serikali katika ngazi zote ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Nitaheshimu na kutii viongozi wa dini na serikali katika ngazi zote ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Nitashirikiana na madhehebu yote
Nitashirikiana na madhehebu yote
yenye imani sawa na imani ya EAGT
ni imani sawa na imani ya EAGT Tanzania na nje ya Tanzania.
Tanzania na nje ya Tanzania. Nitahubiri kweli ya neno la Mungu kwa hofu ya Mungu.
Nitahubiri kweli ya neno la Mungu kwa hofu ya Mungu.
Hivyo nitajiepusha na imani potofu
Hivyo nitajiepusha na imani potofu katika kuhubiri, katika kufundisha, katika kushauri na katika maombezi ya wahitaji.
katika kuhubiri, katika kufundisha, katika kushauri na katika maombezi ya wahitaji. Nakubali kuheshimu na kuwatumikia kwa hofu ya Mungu waumini waliopo na wote watakaoongezeka katika kanisa hili siku zote za uhai wangu.
Nakubali kuheshimu na kuwatumikia kwa hofu ya Mungu waumini waliopo na wote watakaoongezeka katika kanisa hili siku zote za uhai wangu.
Kwa wito huu napokea kazi ya kuchunga waumini
Kwa wito huu napokea kazi ya kuchunga waumini waliopo na watakaoongezeka, na ahidi sitakengeuka na kuacha imani hii na utumishi huu.
waliopo na watakaoongezeka. Naahidi sitakengeuka na kuacha imani hii na utumishi huu. Nimeahidi haya mbele za Mungu na kusanyiko hili nikiwa na akili timamu, kwa moyo wa hiari na kupenda, mbele ya wachungaji na waumini wote waliopo hapa, kwa ushahidi wa maaskofu hawa wote na wachungaji na ushahidi wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, napokea kazi hii ya kuchunga kanisa kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020.
Nimeahidi haya mbele za Mungu na kusanyiko hili nikiwa na akili timamu, kwa moyo wa hiari na kupenda, mbele ya wachungaji na waumini wote waliopo hapa, kwa ushahidi wa maaskofu hawa wote na wachungaji na ushahidi wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Napokea kazi hii ya kuchunga kanisa kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Ni mimi Eric Zakayo Muhinda.
Ni mimi Eric Zakayo Mhinda.
Tupige makofi kwa Bwana. Hiki hapa ni kitabu cha uongozi, kwa sababu utawaongoza watu. Mke wa mchungaji. Hawa wameshatoka kwenye umini, sasa ni watumishi. Naomba useme, mimi Martha Eric Zakayo
Mimi Martha Eric Zakayo
nakiri na kuthibitisha kuwa
nakiri na kuthibitisha kuwa
nimekubali wito wa kumtumikia Mungu
nimekubali wito wa kumtumikia Mungu
katika kazi ya uchungaji tangu leo.
katika kazi ya uchungaji tangu leo.
Mimi na mume wangu Eric Zakayo Muhinda pamoja na familia na mali zangu nimekubali kwa hiari bila kulazimishwa
Mimi na mume wangu Eric Zakayo Muhinda pamoja na familia na mali zangu. Nimekubali kwa hiari bila kulazimishwa na mtu yeyote na bila kulazimishwa na hali wala mazingira yoyote ya maisha.
na mtu yeyote na bila kulazimishwa na hali wala mazingira yeyote ya maisha. Nakubali mimi Martha Eric Zakayo na mume wangu Eric Zakayo Muhinda na familia yangu kutumia nguvu na mali na ushawishi kwa ajili ya maendeleo ya kazi hii ya kanisa.
Nakubali mimi Martha Eric Zakayo na mume wangu Eric Zakayo Muhinda na familia yangu kutumia nguvu na mali na ushawishi kwa ajili ya maendeleo ya kazi hii ya kanisa.
Nitamtegemea Mungu katika maisha yangu ya mwili na kiroho katika huduma.
Nitamtegemea Mungu katika maisha yangu ya mwili na kiroho katika huduma.
Sitamlaumu mtu yeyote
Sitamlaumu mtu yeyote katika utumishi siku zangu za utumishi wangu.
katika utumishi siku zangu za utumishi wangu. Nakubali kutumika katika kanisa la EAGT.
Nakubali kutumika katika kanisa la EAGT.
Hivyo nitaheshimu na kutii katiba ya EAGT na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hivyo Nitaheshimu na kutii katiba ya EAGT na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nitaheshimu na kutii viongozi wa dini na serikali katika ngazi zote ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Nitaheshimu na kutii viongozi wa dini na serikali katika ngazi zote ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Nitashirikiana na madhehebu yote yenye imani sawa na imani ya EAGT Tanzania na nje ya Tanzania.
Nitashirikiana na madhehebu yote yenye imani sawa na imani ya EAGT Tanzania na nje ya Tanzania.
Nitahubiri kweli ya neno la Mungu kwa hofu ya Mungu.
Nitahubiri kweli ya neno la Mungu kwa hofu ya Mungu.
Hivyo nitajiepusha na imani potofu katika kuhubiri, katika kufundisha, katika kushauri na katika maombezi ya wahitaji.
Hivyo nitajiepusha na imani potofu katika kuhubiri, katika kufundisha, kushauri na katika maombezi ya wahitaji.
Nakubali kuheshimu
Nakubali kuheshimu na kuwatumikia kwa hofu ya Mungu waumini waliopo na wote watakaoongezeka katika kanisa hili siku zote za uhai wangu.
na kuwatumikia kwa hofu ya Mungu waumini waliopo na wote watakaoongezeka katika kanisa hili siku zote za uhai wangu. Kwa wito huu napokea kazi ya kuchunga
Kwa wito huu napokea kazi ya kuchunga waumini waliopo na watakaoongezeka, na ahidi sitakengeuka na kuacha imani hii ya utumishi huu.
waumini waliopo na watakaoongezeka, na ahidi sitakengeuka na kuacha imani hii na utumishi huu. Nimeahidi haya mbele za Mungu na kusanyiko hili nikiwa na akili timamu, kwa moyo wa hiari na kupenda, mbele ya wachungaji na waumini wote waliopo hapa leo.
Nimeahidi haya mbele za Mungu na kusanyiko hili nikiwa na akili timamu, kwa moyo wa hiari na kupenda, mbele ya wachungaji na waumini wote waliopo hapa leo.
Kwa ushahidi wa maaskofu hawa
Kwa ushahidi wa maaskofu hawa na wachungaji na ushahidi wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu,
na ushahidi Mungu Baba, Mungu na Mungu Roho Mtakatifu, naipokea kazi hii ya kuchunga kanisa kwa leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020.
naipokea kazi hii ya kuchunga kanisa kuanzia leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Ni mimi Martha Eric Zakayo.
Ni mimi Martha Eric Zakayo.
Nakabidhi kitabu cha uongozi kwa ajili ya kuongoza. Tupige magoti mahali hapa tafadhali sana wachungaji, tuombee hatimaye tumalize. Baada ya maombi ya upendo kwaya mjiandae, nataka ule wimbo wa utumishi, ikiwa na maana mweke tu kabisa wimbo wa utumishi. Bwana sijui kufua kazi, basi tufanye namna hiyo. Naomba mchungaji mwingine watatu yupi? Nimpatie mchungaji Mike wawekee. Mama mchungaji Yona, mama mchungaji Kaswisi, njoni pia mweke mikono wa mama.
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwaminifu kweli wa milele, uliye kila mahali, umeenea.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, wewe Mungu mwenye mamlaka, wewe mshindi. Baba, tunakukabidhi watumishi wako mikononi mwako.
Ndio maana sasa tunathibitisha mtumishi wako mbele ya nchi kwamba leo ni Mungu unakwenda kumtia nguvu, unakwenda kumsika kwenda utumishi wako Mtakatifu, Roho wako Mtakatifu akamwambie kwa ajili ya kusanyiko, kwa ajili ya kundi ili kulihudumia Baba, maana wasipo wewe hawezi kufanya jambo lolote.
Mungu, ukapate kuonekana juu ya maisha yake. Baba, ukashike kwa mkono wako, mfalme wa amani, husika naye kwa yote katika jina la Yesu. Uweza wako Bwana ukapate kuwepo pamoja naye. Husika kwa Roho Roho wa uzima ukapate kumkinga na kumwandamia kuanzia sasa. Ukamwongoze, ukamwonyeshe, ukamjulishe, ukapate kusema na yeye Bwana, ukapewe nguvu tena, Baba, ukaweza kufanya mabadiliko ndani ya maisha ya watu.
Kwa jina la Yesu Kristo, umtie sasa kwa mtetee katika kazi mengi atamkaribisha kwenye kusanyiko akasimame kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, umtie Mungu, umtie Mungu kwa jina la Yesu, afunge milima aokoe majaribu kwa jina la Yesu, asimame, atembee kwa jina la Yesu, ajapo malaika asimame, apambane wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Baba, wazima mwongoze katika njia zake na kweli. Bwana Bwana, jicho lako likapate kumtazama Bwana mtumishi ukamwonyesha njia atakayopitia, ukaunguruma nafsi yako, Roho wa uzima, kibali chako Baba ukapate kibali chako Mungu ukapate kumtengenezea nafasi, kibali chako Baba kikaweza kutengenezea njia.
Achilia hekima, achilia maarifa, uwezo wa kifalme ndani yao, ili wakafanye na kazi yako Mungu
Bariki awe baraka hata kwingine, tumie kama chombo kwa uweza wako Baba, Linda tunapigania.
Jina lako katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tie uzima na afya nzuri.
Asante Mungu ni hai, maana ninakujionyesha.
Amani yako iwe pamoja naye.
Kanisa mama la EAGT 7 katika jimbo la Tabora, Tanzania. Mimi mchungaji kiongozi Peter Charles Kaswiza, kwa niaba ya Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kwa niaba ya EAGT natamka baraka kwa mchungaji na mama mchungaji Eric Zakayo Mhinda na Martha Eric Zakayo Mhinda kwamba Eric Zakayo Mhinda ni mchungaji wa EAGT Nguvu ya Maombi tangu leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Pia Martha Eric Zakayo ni mke wa mchungaji wa EAGT Nguvu ya Maombi tangu leo tarehe 10 mwezi wa 5 2020. Mungu awalinde na kuwatunza na kuwapigania na afanikishe maisha yenu ya kiroho na ya kimwili. Mungu apigane na maadui wa kiroho na wa kimwili, njia yao maadui hao iwe giza na utelezi kila wanapowafuatilia milele. Silaha na mitego ya kishetani visiwapate. Atakaye walaani awe amelaaniwa yeye milele, atakaye wabariki awe amebarikiwa milele. Yesu aufanye kielelezo utumishi wenu hapa Tanzania na ulimwengu wote, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mama wachungaji, naomba mtapaka mikono, pastor mtawapa kidogo, mtapaka mikono na kuwapa mikono hawa, unarudi unakaa hapo ulipo. Ukisimama, jamani, wengine tusimame, halafu wakati mwingine kushangilia pale ulipo sio dhambi. Wao watawapa tu mikono hivi. Tafadhali tusikumbatiane, hatujapaka dawa kote, sawa? Na mtu ambaye hataki kupaka dawa, tafadhali wala asikaribie mahali hapa. Asante sana, Mungu awabariki. Tunaomba kale kamziki kaina yoyote hivi, alafu nimewaambia watu waimbaji wazee wakae tayari, wakimaliza wale wa kwa kasea, sijui mimi nasema ni huwa nina kawimbo kangu, wataimba kale wakati hawa wamesimama hapa, watasimama hapa nilipo, alafu mwisho.